Yule wa kwanza akasema hivi, zauji kalahmi jamalin ghath, zauji kalahmi jamalin ghath, mume wangu mimi alivyo mfano wake ni kama mfano wa nyama ya ngamia ambaye ni hazili, ngamia aliyekondeana, kwa nyama yake inakuwa ngumu. Zauji kalahmi jamalin ghath, mume wangu mimi ni kama nyama ya ngamia, ngamia aliyekondeana. Ala rasi jabal, katika riwaya kama nilivyotangulia kusema, kuna nyingine inaongeza war, shadidu lwuura. Ala rasi jabal, nyama ya ngamia yenyewe hiyo, ngamia ambaye nyama ya ngamia ngumu hiyo iko juu ya kilele cha mlima unaoteleza, yaani kupanda kwake ni tabu, sio sahali. Akasema la sahalin fayurtaqa, jabali lenyewe sio sahali kwamba waweza kulipandia. Wala thaminin fayuntaqal, wala nyama yenyewe sio mnofu kwamba eti waweza kuichukua ukaipeleka nyumbani, kwamba watoto wangu na mke wangu watakwenda kula. Hamna kitu, ni mafupa, nyama ngumu, alafu kupatikana kwake kwa tabu, mpaka uparamie mlima wateleza, unaweza ukaanguka. Ndivyo alivyo mume wangu mimi. Kwa hiyo amezungumza kwa fumbo, lakini Waarabu wale wakawa wanafahamu. Sijui kama sisi Waswahili tushafahamu. Hapa anataka kutueleza mwanamke huyu kwamba mume wangu mimi ana tabia ngumu, kama vile ilivyo tabia, kama vile ilivyo nyama ya ngamia, hachukuliki. Halivyo tabia yake, hachukuliki. Huwezi ukamwekea dhamana na muamana kwamba huyu ni mtu mbele za watu. Tabia yake mbaya, ngumu, ana tabia ususuwavu. Kalahmi jamalin ghath ala rasi jabalin fala sahlin fayurtaqa wala saminin fayuntaqal. Dhammatuhu dhamman dhalilan, wanasema wenyewe kwamba amemsema vibaya sana. Kwa mume wake hachukuliki, tabia yake ni ya ususuwavu. Kwa hiyo wako watu wana tabia za ususuwavu, hawawezi kukaa na watu, hawana muamana kwa watu. Wakati wowote anaweza kuharibu jambo la maana, yeye akalichukulia kiupumbavu upumbavu, akaliharibu kwa sababu ya tabia yake ni hadh ghalidh. Ghilza ni kitu kibaya, tabia ngumu. Mtu anaonekana awe na tabia nyepesi, sio ubwege na ujinga tu, tabia nyepesi sahli ndiyo inatakiwa.